Viongozi wangu mliochaguliwa, mkatimize majukumu yenu. Habari ya kusikiliza wananchi, shida na matatizo na kero mbalimbali walizonazo. Na tulishasema tarehe kila siku ya Jumanne, kila siku ya Jumanne tuwe na maeneo kwa sisi viongozi wote kuwasikiliza wananchi kero zao. Tusisubiri kero zote zikatatuliwa wilayani. Sisi ni viongozi, tunao wajibu. Viongozi wa vijiji na kata, siku za Jumanne tufungue ofisi zetu, tuwasikilize wananchi wetu. Tukifanya hivyo, kwa namna moja ama nyingine, tutamsaidia sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni aibu kupita kwa kiongozi mkubwa wa kitaifa kwenye maeneo yetu haya, anaulizwa jambo ambalo linaweza likatatuliwa na mtendaji wa kijiji au na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwenye jambo hili na kusikiliza kero za wananchi. Kama nilivyoahidi, mimi na viongozi wenzangu wa wilaya tutaendelea kushirikiana nanyi kama viongozi wa kata katika kuhakikisha kwamba maendeleo yetu kwenye kata yetu yanakwenda katika utaratibu ambao kwa kweli tunaukusudia. Narudia tena, tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge wetu kwa kazi kubwa anazozifanya, na simenti ambazo amekwishazitoa zifanye kazi. Itakuwa ni jambo la ajabu sana kama mheshimiwa mbunge anatoa kama simenti au mabati alafu yanachukua muda mrefu hayafanyiwi kazi. Lakini kwa Uyovu ni matumaini yangu kwamba vifaa hivi vitafanyiwa kazi kwa uharaka. Mwisho kabisa, niwatakie kila laheri